Dozen Selection.
Sema nao Kiba anapiga zile za back to back, yani inakuwa ni nzuri. Sasa mimi nataka kujua mmemfanyaje fanyaje huyu jamaa mpaka akaachana na zile za kifaza, yani nyimbo moja.
Nafikiri ilifikia time kwamba ujue, kwa msanii ambaye ameishi muda mrefu kwenye mziki kama Ali, kuishi kwenye mziki na kuwa on top kwa miaka karibia 15 inaenda mpaka 20, sio jambo rahisi. Kuna lazima uevolve kila siku. Kwa hiyo labda hiyo strategy alikuwa anatumia zamani akaona haifanyi kazi ipasavyo. Kwa hiyo wakati ilivyofika 2018 mwishoni, we sat down and I asked him una plan gani za 2019. Kwa hiyo akaniambia nataka kwanza kufanya mziki mwingi, sitaki kufanya tena kazi zangu ziwe chache katika mzunguko, lakini pia nahitaji kwenda mbali zaidi na nilipo sasa hivi. Kwa hiyo we decided kwamba moja ya mapungufu ambayo nilikuwa nayaona kwamba tuna mziki mchache sana kwenye streaming services ambazo ndo dunia ambayo tunaishi sasa. Kwa hiyo we started kuanza kutoa nyimbo nyingi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo nafikiri 2019 tulitoa nyimbo kama 5 hivi. 2019 au 2020, yeah, 2019 tulitoa nyimbo 3, 2020 tukatoa nyimbo 5 au 4, I'm not so sure. Then 2021 ndo hii imeanza and we are coming up with an album. Lakini pia tumekuwa tunafanya sana collaboration, sababu tunaamini unapokusoma muda wote unaweza ukawa unatoa nyimbo zako, kwa kuna muda ambao unataka kushirikiana na watu. Na Ali amesema kwamba mimi plan yangu sio kwamba nashindwa kufanya nyimbo na wasanii wakubwa pekee, lakini pia nataka niwabebe wale ambao naamini nimewaacha kidogo nyuma, niwasogeze twende pamoja, sitaki kwenda mimi peke yangu. Kwa hiyo ndio maana unaona anafanya collab na wasanii wengi ambao kiuhalisia amewazidi kidogo kwa maana ya mziki. Kwa hiyo anafanya nao ili wote wasogee pamoja. Hiyo ndio strategy ambayo amependelea kwenda nayo, na hakuna kitu cha ziada ambacho tulichokifanya zaidi ya hivyo ambavyo nimekuelezea.
Aha. Mmetisha wazee.